Kwa jina naitwa John Ibrahim Ngasa, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Karagwe. Tumeamua kuwa na makongamano katika shule zote za sekondari kuelekea wiki ya wazazi kitaifa itakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 5 huko Manyara. Lengo la makongamano yetu ni kuwakumbusha wananchi, jamii na watumishi wote juu ya maadili na hasa swala la elimu bora, malezi bora. Wazazi tuwajibike kukikomboa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tumezungumza mengi kwenye kongamano, tumekumbusha walimu majukumu yao, tumezikumbusha kamati za shule majukumu yao kwa niaba ya wazazi hasa, na tumeamua kuyafanya haya hasa tunapoona jamii au watoto wetu wamebadilika sana, wamekumbwa na wimbi hii la ulawiti wa watoto, kujamiana, mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kadha wa kadha. Hata kimaadili tumekiuka sana maadili yetu ya Tanzania, tumekiuka maadili ambayo wazazi wetu walikuwa wanayaishi. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha hilo kwamba jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba anapofundisha basi amjenge pia mtoto kimaadili, lakini jukumu la mjumbe wa kamati ya shule ashirikiane na mwalimu kuhakikisha kwamba mwanafunzi mtoto anapokuwa shuleni basi muda wa kutoka shuleni akutane na watoto na wazazi wake pale shuleni, pale nyumbani, ili kusiwe na gap, kwa sababu tunakuta watoto wengi sasa hivi wanalelewa na TV. Basi mtoto anatoka shuleni anafikia kwenye TV mchana mpaka usiku, kazi za nyumbani hafanyi, aidha anafanya mtumishi ambaye ni house girl au house boy, mama hayupo, wazazi hawapo. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Ndio maana unakuta mzazi anakuwa hana habari na mtoto wake, mwisho mtoto anafika mahala anamomonyoka kimaadili, anaingia kwenye tatizo lingine.
Mnajua ushoga ni nini? Hamjui ushoga? Ushoga hiki ni kile kitendo cha mwanaume kumtamani mwanaume mwenzake na wakafanya mapenzi ambayo hawawezi kupata mtoto. Mwanaume na mwanaume wanafanya mapenzi ambayo si sawa sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye haya mapenzi yao mtoto hawezi kupatikana. Huo tunaita ni nini? Ni ushoga. Na ushoga huo umekuwepo siku nyingi sana, walianzisha huko watu fulani fulani. Kwa hiyo kila kinapokucha ule ujinga unazidi kusogea huku kwetu. Wanaosoma vitabu vya Mwenyezi Mungu mliwahi kusikia issue ya Sodoma na Gomora, si ndio? Yale mambo yalikuwepo kipindi kile. Sasa ujinga ule wametupandikiza na sisi wa Afrika, na sisi tunaopokea kwa kupiga makofi. Ni kitu ambacho ni dhambi kubwa na ni laana kubwa. Ni nani amewahi kumshuhudia ng'ombe dume anampanda ng'ombe dume mwenzake? Mmewahi kushuhudia hicho kitu? Lakini ulimwengu huu mwanaume anampanda mwanaume mwenzake, na wengine wamefika hatua mpaka wanafunga ndoa. Mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa. Nyie bado ni vijana wadogo, mko kwenye mambo ya mitandao na utandawazi ambao pia unawaletea shida sana, utandawazi. Kwa hiyo tujiepushe na mambo hayo. Hayo mambo tuyakwepe. Ule ni ushamba. Kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kuharibu nini? Akili yako. Sawa eh? Lakini pia kuna matumizi ya madawa ya kulevya hayo anayoyasemea. Si ndio? Madawa ya kulevya niliyosema mengine ni hayo, bangi, ugoro, sigara kali zile pale. Lakini pia chanzo ndio kwa wazazi wenu. Mzazi wako anakuambia kae mchukue hiyo sigara ukaniashie pale kwenye moto. Unawashaje? Si unavuta, unapiga kiberiti, unavuta kidogo na unapelekea mzazi, ndio? Eh? Kwa hiyo pia vitu vingine mwambieni wazazi kwamba tunapoelekea kwenye ulimwengu huu vitu vingine tuviache. Lakini pia changamoto nyingine kutokana na maisha tunapotokea. Mnanielewa? Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Karagwe na ngazi ya mkoa tunapita kwenye shule mbalimbali tukitoa elimu hii kwamba mkae mkijua magonjwa yote ya kuambukiza yapo. Ukimwi upo na unaua, kaswende ipo na inaua, si ndio? Na magonjwa mengine mengi yapo yanaua. Najua mnasoma biology, mnajua haya mambo. Sawa eh? Kwa hiyo vitu hivi ambavyo ni zile tabia hatarishi tuhakikishe tunaepukana nazo. Sawa eh?
Mapenzi ya utotoni hayakubaliki. Nyie bado ni watoto. Zaidi ya miaka 18 hapa mko wachache, lakini kama bado uko shule wewe ni mtoto. Sawa? Kwa hiyo huku imefika hatua kuna wengine mkishafika form 2 ile foolish age ile mnajigeuza kuwa beberu beberu, mnaanza kuwashika wadada kwenye matiti, mnapiga kwenye makalio, na dada naye unakuwa umeridhika. Leo anapiga hapa, unaridhika. Kesho anapiga hapa, unaridhika. Kesho kutwa atakuvuta sehemu nyingine. Umeshaharibiana maisha. Kwa hiyo kuweni serious na maisha yenu. Watoto wa kike, lingieni ubinti wenu.
Mimi naitwa Abdul Kasim Mugasha, ni mwenyekiti wa CCM tawi la Kayanga mjini, ni mjumbe wa bodi ya sekondari ya Kayanga mjini, ni mwenyekiti wa kamati ya shule Kayanga shule ya msingi, lakini ni mwanajamii wa Kayanga mjini hapa hapa. Lazima utenge muda wa kuongea na vijana wako, wa kuwaelekeza mambo ambayo yanayostahili kwenye jamii. Halafu pia ufuatilie watoto wanaosoma mashuleni. Sio mradi umeshamsoma mtoto shuleni basi wewe hata kwenda kumwangalia kwa matokeo yake, maendeleo yake huwezi. Sasa kuhusu viongozi wa madhehebu, mimi kama Muislamu sasa hivi tumeshaunda timu ya mashehe ya kuzungukia kila shule kutoa mafunzo haya ya maadili, uvunjifu wa maadili. Pia Ijumaa mashehe wote wa misikiti yote wanazungumzia masuala ya maadili, uvunjifu wa maadili. Imeshakuwa hiyo ni kawaida, lazima siku ya Ijumaa mashehe wote wa Karagwe nzima wote wanazungumzia maadili misikitini. Kwa Wakristo vile vile ninaona wameshaanza vile vile, kwa sababu ninapopita maspika nasikia Jumapili, napita kwenye makanisa nasikia wanazungumza maadili, askofu wetu, Askofu Bagonza, Askofu Rweyongeza, wote wanapokuwa kwenye ibada zao ninasikia wanafanya hivyo, lakini naomba tena wazidi tena na hiyo jana unazozifanya wazidishe.
Asante, naitwa Mwalimu Chiku Hussein, ni mwalimu hapa Kayanga Sekondari, mwandamizi malezi. Kwa ufupi, kwanza semina imekuwa ina faida nyingi mno kwetu kwa sababu wawezeshaji wametuongeza nguvu. Ushirikiano na wazazi, sisi tunajitahidi sana kuwasogeza wazazi kwetu ili tuweze kuwafikisha hawa watoto pale wanapostahili kufika. Ingawa kwa sasa kunakuwa na vikwazo vingi sana, wazazi wanawaamini watoto wao kupita kiasi, na imefikia hatua hata kuna baadhi ya watoto ni kama ndio washauri wakuu kwenye familia zao. Kwa hiyo inapoonekana mtoto ana changamoto za kinidhamu, inabidi ujipange sana kumwaminisha mzazi kile unachotaka kumwambia, kwa sababu tayari mtoto anaaminiwa sana, ndio mshauri mkuu katika familia, na kumbe yale anayoyatenda kwenye familia si hayo anayoyatenda akiwa shuleni. Lakini tunaendelea kujitahidi, tunatafuta evidence za kutosha, angalau mzazi akija na mawazo yake yale ya nyumbani kuhusu mwanae, basi tunamuonesha kuna hiki, kuna hiki, mwanao amefanya hiki, amekiri hili, basi tunaendelea kwenda kwa pamoja. Lakini kwenye swala hili la ushoga tunaendelea kupambana. Tunafanya vikao vya wanafunzi wa kike peke yao, tunawaeleza kuhusiana na swala la usagaji, changamoto zinazowakumba mabinti hasa katika umri wao huu, mimba za utotoni, usafi kwa ujumla na kadhalika. Lakini pia tunafanya vikao na watoto wa kiume, tunawaeleza hali kadhalika kuhusiana na hili janga la ushoga, viashiria, labda ukikutana na mtu ana viashiria vipi, kaa naye mbali, usikubali hiki, usipokee zawadi kwa watu usiowajua au zawadi isiyokuwa na sababu. Mtu hakuna ulichomfanyia anakupa zawadi. Hali kadhalika mabinti pia tunawaonya kuhusiana na swala la usagaji, lipo na tunasikia hata kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunawaalati watoto.
Mimi naitwa Mwalimu Jeremia Leonard Ngomaitala. Kwa kweli ni washukuru sana kamati ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwa kutembelea hapo kwetu shuleni Kayanga Sekondari Kwa sababu imekuja na mikakati mizuri, na kwa kweli jambo wanalofanya ni jambo jema na ni zuri sana, na ningependa zaidi jambo hili liendelee kutokea siku na siku nyingi ukipata muda. Kwa kweli tumefundishwa na kuelekezwa na kukumbushwa kuna baadhi ya vitu ambavyo yumkini kwa namna moja au nyingine huenda tujikuta kwamba tumevisahau, lakini wametukumbusha. Mimi kama mwalimu nao wajibu wa kufanya kama mzazi, habari za malezi ya watoto, na ikumbukwe saizi dunia tunaelekea pabaya. Saizi kuna habari za mashoga, tugani, uwezi. Kwa hiyo wametukumbusha, kimsingi tumeiva. Na pia ni washukuru sana, maana kwa kweli wametupatia changamoto ambayo sisi kama walimu tutajitahidi sana tuone kwamba kwa jinsi gani sasa tunaenda kuitatua na tufanye vizuri zaidi, tusonge mbele.
Kwa majina naitwa Sharon Richard, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Kayanga Sekondari. Hapa shuleni kwetu Kayanga Sekondari kuna uhaba, kuna changamoto ya barabara. Na hata hapa shuleni kwetu kuna wanafunzi wa bweni. Na katika maisha taaluma nzuri pia inatokana na kuwa na afya bora. Kuna wanafunzi hapa wanaugua usiku, na katika maisha ya kila siku dharura kama hizi hazikosi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na chombo cha usafiri, tukiomba tusaidie kuweza kutupa hata usafiri, anasema kwamba barabara za Kayanga Sekondari ni mbovu, kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi mnatusaidiaje kutokana na swala hili kuweza kutoka katika janga hili? Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kuweza kutufanyia maendeleo makubwa kama kuongeza madarasa na hata maeneo ya huko sekta mbalimbali. Na hapa katika shule yetu ya Kayanga Sekondari tuna uhaba wa changamoto ya barabara. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, rais katika nchi yetu, aweze kutatua swala hili ili tuweze kuondokana na mambo ya namna hii.
Majina naitwa Davis Protaz, kidato cha 4. Natokea shule ya Kayanga Seko, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Natoa shukrani kubwa kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nazidi kumpongeza kwa kuweka jitihada kubwa haswa kwenye sekta ya elimu, sekta ya umeme, sekta ya maji na sekta ya afya kwa kuongeza zahanati nyingi na mahospitali mengi hasa kwenye kata. Kwa sasa tunajua kwamba kila kata ina zahanati na hospitali moja kubwa, na kwenye wilaya na pia hivyo hivyo kwenye kila kata kwa sasa kuna shule moja ya msingi na ya sekondari. Na pia nashukuru kwa jinsi anavyozidi kutujali sisi watoto wake, kutupatia elimu bure. Lakini kutokana na hivyo vyote alivyofanya, tunazidi kumuomba kwamba aendelee kuwa na huo moyo wa kutusaidia. Lakini sisi kama wanafunzi wa Kayanga Seko na Kayanga Seko kwa ujumla tunakumbwa na changamoto. Changamoto hiyo haswa kwenye upande wa malazi. Ukiangalia ili ufaulu vizuri inabidi upate huduma ya karibu ya walimu. Kwa mfano sisi kuna bweni ya kutwa, kuna bweni na kutwa, bweni na kutwa. Sasa tunachoomba ni kwamba aongeze angalau aongeze mabweni na vitanda ili iweze kurahisishwa kwa wanafunzi waweze kuja bwenini kupata huduma ya elimu kwa urahisi sana.